Mimi nataka niwapatie kongole kubwa sana kwa sababu siku ya leo mmeonyesha ishara muko tayari kusimama na kiongozi wenu juu chini. Na mimi nataka niulize Mheshimiwa Rigathi Gachagua ya kwamba mimi am a spiritual man, na mimi nataka nikwambie neema ya kukomboa Kenya iko na wewe siku ya leo. Na wewe sasa si tu kiongozi wa jamii ya Wakikuyu, wewe ni kiongozi wa Wakenya wote ambao unaenda kutoa Wakenya kutoka kwa mikono ya huyu mkoloni ambaye anataka kumaliza kila kitu ambaye ilianzishwa na viongozi wetu waanzilishi wa hii taifa letu ya Kenya. Leo tukiongea hivi, His Excellency Rigathi Gachagua, kuna watoto wengi maelfu ya maelfu wameshikwa kule Thailand kwa sababu wameenda kutafuta riziki ya kazi, because we don't have opportunities in this country called Kenya. Na mimi mheshimiwa, nataka usolve the problem of the young people of this nation. The problem ya vijana ni mambo ya kazi. Mimi nataka wakati unapoenda kuwa rais wa Kenya mwaka ujao, the first thing ni kurevive mambo ya industrialization hapa Thika, ambayo ilikuwa the hub of industries in Kenya. That one should be the first priority to do for the Kenyans, for the people of Kenya.
Hata hajui maana ya maneno. Juzi amemwita Uhuru Kenyatta ni sponsor. Sponsor kwa Kiswahili ndiye anaitwa mdhamini ama mfadhili. Na kwa sababu Cherargei anatembea na kamusi, aende amwambie kwamba tofauti ya mfadhili ni kwamba yeye anapeana kila kitu waweze kufanya majukumu yao, na bado anasema hawa watu wanaomba omba. Hiyo ni kusema huyo si mfadhili, Uhuru si mfadhili, ama sio? Nimalizie kwa kusema kwamba siku hizi amekuwa kama mburukenge. Unajua tabia moja ya mburukenge ni kwamba wakati mvua inanyesha anakimbilia kwenye bahari ili asinyeshewe. Mvua ya lawama ikimnyeshea Kasongo kwa sababu ya kukosa kutengeneza barabara na pesa kulipia watoto, anaanza kumlaumu Uhuru Kenyatta ambaye hajahusika pamoja, ambaye amekuwa mwelendi mwenye uketo na ametambahari katika uongozi wa mlima na Kenya nzima, ambaye ana makosa. Nikimalizia, nimesikia kuna watu wanasema kwamba watagawanya mlima. Si mmesikia? Hii inaitwaje kwa Kiswahili? Kindole, sio? Na huu unaitwa mkono, si ndio? Na huku kunaitwaje? Huku kunaitwaje? Kunaitwa makalio, si ndio? Nataka niwaambie mlima ni kama makalio. Anaweza ona mwanya lakini hatuwezi gawanyika.